Allah ameziumba roho na ameinstall ndani ya roho, ameinstall kwenye roho matamanio ya kumwabudu yeye, ameinstall nishati ya kumwabudu yeye, ameinstall hamu ya kumwabudu yeye kwenye roho, ameinstall, amesanikisha kwenye roho ile shauku ya kutaka kumjua yeye, shauku ya kutaka kumwabudu yeye, ya kumtafuta yeye. Na wala hakuna aliyedhulumiwa katika hili kwamba yeye ameletwa duniani akiwa na roho ambayo tayari ni chafu. Hayupo huyo binadamu. Allah amefanya fair play kwa wanadamu wote. Sasa hizi aya zinatubainishia kwamba tumekuja tukiwa safi kabisa, wasafi, pure. Sasa tujiassess leo hii, sisi ni wasafi kama tulivyokuja? Kwa maana aya hizi zinatubainishia kwamba roho imekuja na tunasema shauku fulani ya kumjua Allah, shauku ya kumwabudu Allah. Tayari zina promise, zina ahadi, zimeagana na Mola wetu, zinajua kwamba tumekuja kufanya kazi fulani, tumekuja kufanya kazi ya kushinikiza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Zinajua roho. Na ndio maana kuna siku tulizungumza habari ya mtoto kuadhiniwa. Maana yake unamuunganisha na ile mission ya roho, lakini yeye hajui chochote katika mambo ya duniani. Na ndio maana aya zinasema sasa tukakufanyeni muwe wenye kusikia na wenye kuona, mwanze kazi niliyowatuma. Sasa tujiulize leo hii nyoyo zetu sisi ni wasafi? Katika hutuba hii tutabainisha usafi wa moyo, tutabainisha uchafu wa moyo, tutabainisha usafi wa roho na uchafu wa roho. Kadhalika tutabainisha usafi wa mwili na uchafu wa mwili. Sasa kabla ya kufikia hapo, tuangalie vyanzo vinavyoweza kutufanya sisi tuchafue nyoyo zetu, ama tuchafue roho zetu, ama tuchafue viwiliwili vyetu, ama vyanzo ambavyo vinaweza vikatufanya sisi tuvifanye viwiliwili vyetu viwe safi, ama tuzifanye roho zetu ziwe safi, ama tuzifanye roho zetu ziwe safi. Vyanzo hivyo ni vitatu na vyote vimekuja katika Qur'an na Sunna. Moja katika vyanzo hivyo ni malezi, maadili, habari nzima ya malezi, kulelewa. Na haikuwa kwenye kulelewa isipokuwa ni umri wote wa maisha mtu atakiwa alelewe. Hamna habari kwamba eti mimi sasa hivi najitegemea, mimi na mke na watoto, sitaki kulelewa. Hiyo kitu hakuna. Masahaba walikuwa watu wazima na wamelelewa na Mtume sallam. Sasa hapa kuna jambo la malezi, na hili limekuja katika hadithi moja. Katika hadithi ni hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, yenyewe ni ile hadithi inayobainisha kwamba kullu maulud, kila anayezaliwa katika wanadamu na katika viumbe vingine vyote, japokuwa hapa tunazungumzia katika context ya wanadamu, yuladu ala fitrati alislam, huzaliwa katika fitra, katika asili ya Uislamu. Anasema Mtume sallama, illa anna abawaihi yuhawidanihi au yunasiranihi, isipokuwa wazazi wake ama walezi watamfanya ama wamfanye huyu mtoto awe mnaswara au awe Myahudi, na kwenye hadithi zingine ama majusi na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Tunabainishiwa kwenye hadithi hii ni malezi, unavyomlea mtoto wako, unamleaje? Na hapa imekuja mifano tu ya hizi dini zingine, lakini hapa tunawekewa baseline ya namna malezi yanavyoweza kumshape mtu katika uzoefu wake wa maisha wa baadaye. Si lazima tu malezi ya kufanye au yamfanye mtu awe Mkristo, si lazima malezi yamfanye mtu awe Myahudi. Hapana, yanaweza kumfanya mtu akawa na tabia mbovu mbovu zingine zingine na ni Muislamu, lakini yeye amekuja huko pure, kama tulivyoona, amekuja ni Muislamu ambaye amejisalimisha kwa matakwa ya Allah tabaraka wa taala, na amewekewa kama chip fulani kwenye mwili wake ambayo ndio roho. Ile chip inamuunganisha yeye na Allah tabaraka wa taala kupitia moyo. Sasa yale malezi utakavyowapeleka wewe na unaowalea, ama namna tulivyolelewa sisi, kumechangia sisi kuwa hivi leo tulivyo. Moja katika vyanzo ama vimefanya nyoyo zetu ziwe safi na roho zetu ziwe safi na viwili vyetu viwe safi, ama ni moja katika vyanzo ambavyo vimefanya nyoyo zetu ziwe chafu na viwiliwili vyetu viwe vichafu na roho zetu ziwe chafu. Malezi. Chanzo cha pili ni Ibilisi na majini, na zimekuja hadithi na ufafanuzi wa wanazuoni. Ibilisi huyu ndio baba wa majini, isipokuwa baadhi ya majini hawajamfuata, ni majini wema, lakini wengi katika wao wamemfuata, ni majini ashi. Sasa Ibilisi huyu na hawa majini ashi ni moja katika vyanzo vya kuharibu fitra, kuharibu asili yetu sisi wanadamu, ambao Allah ametuumba nayo na ametuweka hapa duniani kwa kazi maalum ya kwake. Zimekuja hadithi mbalimbali, na hapa nitabainisha hadithi moja tu, nayo ni hadithi mbili. Hadithi moja ya kwanza ni hadithi ya Iyad ibn Himar radhiallahu anhu. Hii ni hadithi ambayo imeripotiwa na Imam Muslim katika Sahihi Muslim. Katika hadithi hii na summarize, ni ndefu kidogo. Mtume sallama anasema, anawaambia masahaba kwamba katika mambo ambayo yeye Mtume sallama ameambiwa na Mola wake mlezi Allah tabaraka wa taala ni pamoja na jambo hili kwamba yeye Allah ametuumba sisi wanadamu katika fitra ya kumwabudu yeye, katika asili ambayo inatufanya sisi ama inatuwezesha sisi kumwabudu yeye. Yani maumbile yetu kwa maana ya physical body na kwa maana ya ile chip aliyoweka katika miili yetu, ile roho, asili yake inatufanya sisi ama inatuwezesha sisi kumwabudu yeye, kumkumbuka yeye, kumtafuta yeye na kutenda katika njia yake. Allah ni mwadilifu, hawezi akamuumba kiumbe alafu akampa maumbile ambayo yale maumbile hayamwezeshi kumkumbuka yeye, hayamwezeshi kumwabudu yeye, hawezi. Maana yake anamuumba mwanadamu ama kiumbe yoyote katika maumbile ambayo yanamwezesha yule kiumbe kumkumbuka na kumwabudu yeye. Lakini Allah anasema katika hadithi hii kudusi, isipokuwa sasa Ibilisi anawageuza wanadamu, anawaharamishia yale ambayo nimewahalalishia na anawaharamishia yale ambayo anawahalalishia yale ambayo nimewaharamishia na anawaharamishia yale ambayo nimewahalalishia. Na ndivyo hali tunavyoiona sasa leo hii, halali na haramu zimekuwa zinakuwa interchangeably, zinabadilishwa. Leo hii jambo la haramu linaonekana la halali, jambo la halali linaonekana la haramu, na ile habari ya mambo yenye kutia shaka imeongezeka, imekuwa kubwa, imekuwa nyingi sana. Mambo mengi hayaeleweki kwa sababu dunia imeparaganyika paraganyika paraganyika paraganyika. Leo hii tunasikia kuna watu wanabadilisha maumbile na kuna taasisi maalum, kuna makampuni, mahospitali makubwa, madaktari bingwa kwa ajili ya kazi hiyo. Yani jambo limekuwa kama jambo la kawaida. Allah anasema Ibilisi anawageuza waja wangu wote, waja wangu anawageuza. Sasa tazama, hadithi ya pili ni hadithi ya Said bin Jubair radhiallahu anhu. Yeye ameripoti kutoka kwa sahaba Ibn Abbas radhiallahu anhu. Hii ni hadithi ambayo Ibn Abbas radhiallahu anhu anabainisha, anasema majini, mashaitani wana tabia ya kuingia kwenye mwili wa mwanadamu na wanakwenda kukaa kwenye moyo. Hii ni tofauti na ile nyingine ya Anas bin Malik ambayo tulibainisha siku moja tukasema majini wana uwezo wa kupita kwenye mwili wa mwanadamu kama mpito wa damu. Wale watu wanasoma masomo yale ya mwanadamu ya biolojia na kadhalika, wanajua namna damu inavyopita kwenye mwili wa mwanadamu. Damu inazunguka inafika kila sehemu ya mwili. Sasa majini wanapita, wanazunguka kila sehemu ya mwili, wanafika paka kwenye moyo. Sasa hii imebainisha moja kwa moja kwamba Ibilisi ama majini wa kishaitani wanakwenda wanakaa kwenye moyo, tena wanakwenda wanasquata, wanakaa kama wanachutama hivi kwenye moyo na wananongoneza habari mbalimbali za kumwasi Allah tabaraka wa taala. Chanzo cha pili. Ndio tukasema kuna umuhimu mkubwa Muislamu kuishi kama Muislamu, kujua anatakiwa ajikinge vipi na mashaitani, ajikinge vipi na maibilisi. Sasa usipojua, maana yake ni kwamba unajiexpose kwao, wanakuchezea wanavyotaka, wanakugeuza geuza wanavyotaka. Hawa maibilisi ni hatari. Moja katika hadithi imekuja, huwa tukilala usiku, kama hujasoma dua, hujafanya adhkari za kulala, hujafanya dua za kulala, huwa wanakuja hawa wanakaa kwenye mapua, wanaingia wanacheza pale kwenye mapua kwa ndani ndani, wako mle wanacheza mle majini.
Na zimekuja hadithi, ukiamka asubuhi, osha pua yako, chukua udhu, penga pua yako mara tatu takriban. Unaweza ukawa umechezewa sana na majini, wamepita kila kona ya mwili wako na mpaka kwenye mapua wameingia mle, wameweka uchafu chafu wao na kadhalika. Unaweza kukuta unaugua magonjwa ambayo hayaeleweki kabisa. Unakwenda hospitali magonjwa hayaonekani, kumbe ni majini. Ni muhimu kufahamu hizi dua na kinga mbalimbali. Lakini chanzo cha tatu ambacho kina shape namna tulivyo leo hii ni chanzo cha uzoefu wa maisha, life experience. Umeishi wapi? Umeishi na nani? Umeamiliana na kina nani? Rafiki zako ni kina nani? Unafanya kazi wapi? Unatembea na kina nani? Unapanda gari gani? Unasoma wapi? Shamba lako liko wapi? Unalima na kina nani? Unafanya biashara wapi? Soko gani? Sokoni hapo huko na kina nani? Unaongea na kina nani? Muda mwingi unaotumia kuongea na kina nani? Na zimekuja hadithi, mwanadamu apunguze sana kuongea na binadamu wenzake. Zipo hadithi hizo na ni mada nyingine. Apunguze habari ya kuongea na mtu masaa 10, unaongea na mtu. Sasa pima kwa kutwa nzima, umempa nafasi nani zaidi? Umempa nafasi mwanadamu wenzako zaidi ama umempa nafasi Allah zaidi? Pima muda uliotumia kuongea na Allah na muda uliotumia kuongea na binadamu wenzako. Na je, mlikuwa mnaongea nini? Mazungumzo hayo ni mazungumzo ambayo yanakuunganisha wewe na Allah ama ni mazungumzo tu ya habari mbalimbali za hapa duniani na kadhalika na kadhalika. Life experience. Na hapa kuna hadithi nyingi za uzoefu wa maisha na kuna aya nyingi sana. Sasa moyo unachafukaje? Tunaposema uchafu kwenye moyo, baseline yake imekuja kwenye hadithi. Nitatoa hadithi mbili tena, lakini in summary. Moja katika hadithi ni ile hadithi ya halali na haramu ya Numan bin Bashir, ambayo nayo pia ni mutafaqun alaihi. Hii hadithi imeweka baseline, imebainisha kwamba mtu akiwa ni mwenye kutenda matendo ya halali, moyo wake unakuwa msafi. Soma ile hadithi, ni ndefu, tuli discuss siku moja katika darasa zetu. Mwisho imeweka baseline ya moyo kwamba matendo mema, matendo ya halali yanapelekea moyo unakuwa msafi, unakuwa sound, unakuwa swalih, unakuwa mwema, unakuwa ni wenye kutumika katika njia ya Allah. Ndio ile idha salahat, huyu moyo utakapotengemaa, salaha aljasadu kulluhu, mwili mzima unatengemaa. Na hadithi ile inambainisha mwanadamu aliye hai, ina maana ni mwanadamu mwenye roho. Moyo ukiwa safi, mwili unatengemaa na roho inatengemaa. Then anasema Mtume salama, idha fasadat fasada aljasadu kulluhu, ukiwa na mambo ya haramu na yenye kutia shaka, kwa sababu yenye kutia shaka yanapelekea kwenye uharamu. Sasa ukiwa na haya, moyo unakuwa ni moyo ambao ni mchafu, na moyo ukiwa mchafu, kwa msingi wa hadithi hii, mwili mzima unakuwa mchafu na roho inakuwa chafu. Ni upi ushahidi wa roho kuwa chafu? Kuna hadithi imekuja nyingine. Hii ni hadithi ya Al-Barra bin Azib, ni hadithi ambayo nimekuta katika Mishkat al-Masabih na ameisaisha Sheikh Al-Albani. Sasa tazama, katika hadithi hii ni ndefu mno, ni ndefu, ni ndefu, ni ndefu, inazungumza habari ya namna roho inavyotolewa na kwenda huko na kukataliwa, roho chafu, roho safi inaruhusiwa, inakwenda mpaka mbingu ya saba na kadhalika. Anasema Mtume salama, wakati wa kutolewa roho, wapo watu wema na wapo watu waovu. Wale wema zitatolewa roho zao zikiwa safi na viwiliwili vyao vikiwa visafi, na roho ile itaambiwa toka, hali ya kuwa Allah amekuridhia. Kadhalika watu waovu watatolewa roho zikiwa chafu na viwiliwili vikiwa vichafu. Lakini ongeza hadithi nyingine ya Abu Huraira radhiallahu anhu. Hii ni hadithi ya Al-Imam Ibn Majah. Anasema Abu Huraira anaripoti kutoka Mtume salama kwamba roho itakuwa zinatolewa, zinaambiwa, ewe roho safi uliyekuwa kwenye kiwiliwili kisafi, toka, aliyakuwa Mola wako mlezi amekuridhia, na kadhalika na kadhalika. Ikiwa ni roho chafu, ikiwa ni mwanadamu asi, Roho yake itaambiwa, ewe roho chafu uliyekuwa kwenye kiwiliwili kichafu, toka, aliyakuwa Mola wako mlezi amekukasirikia, na kadhalika na kadhalika. Tazama huu muunganiko. Tazama kuwa tumeona kwamba mwanadamu anaingiza taarifa chafu na zenye kutia shaka, anachafua moyo wake na mwili mzima unaharibika. Mwanadamu anaingiza taarifa safi kwa maana ya halali, moyo wake unakuwa msafi na mwili mzima unakuwa msafi na roho yake inakuwa safi. Tazama hii hadithi nyingine, wakati wa kutolewa roho, inatolewa roho safi kwenye kiwiliwili kisafi na inatolewa roho chafu kwenye kiwiliwili kichafu. Kwa hiyo haya mambo ni very serious. Kwa hadithi hizi zinatubainishia kwamba mambo yanayochafua moyo na ambayo yanapelekea pia kuchafuka kwa roho na ambayo yanapelekea pia kuchafuka kwa kiwiliwili kizima ni mambo ya haramu na mambo mushtabihatun, na mambo yenye kutia shaka. Hivi haya mambo mawili haya ndio uchafu kwenye moyo. Kwa tusipate shida kubaini kwamba hivi moyo wangu ni mchafu ama ni msafi. Wewe jikague kwamba unasikiliza na unatazama mambo gani. Ikiwa unatazama mambo ya haramu na yenye kutia shaka, ujue wewe una uchafu ndani ya moyo wako. Na hili ni jambo ambalo ni takriban limemwenea kila mtu. Hakuna mtu ambaye moyo wake hauna hata chembe ya uchafu. Sasa sisi tunaofanya juhudi katika njia ya Allah tumeingiza vitu vingi, ikiwemo vitu hivi vya mustabihatun na vya haramu. Vyote hivi vinachafua moyo, isipokuwa kiwango cha uchafu wa moyo kitatofautiana baina ya mtu na mtu. Kuna mtu anaweza kaa na kiwango kidogo sana cha uchafu, na kuna mwingine anaweza kaa na kiwango cha kati na kati, na kuna mwingine anaweza kaa na kiwango kikubwa mno cha uchafu. Na hawa ndio watu wanaleta migawanyiko sasa. Yani hapa ndio tunapata migawanyiko ya nyoyo. Kuna moyo laini, moyo mgumu. Kuna moyo mgumu kama mawe ama kama jiwe, na kuna moyo mgumu zaidi ya jiwe ama zaidi ya mawe. Lakini kadhalika kupitia baseline hii ndipo tunapata aina tatu za nafsi. Kuna nafsi iliyotua, nafsul mutmainna, ni nafsi iliyotulizana ambayo yenyewe mnara wake wa mawasiliano na Allah tabaraka wa taala una nguvu. Kama zile baa kwenye simu, zile baa kwenye simu za mnara wa mtandao zimejaa. Huyo mtu ana connection nzuri na Allah tabaraka wa taala, ametulia, nafsi yake imetulizana. Kama ni uchafu kwenye moyo wake, basi ni kiwango kidogo na ambao hauna athari kubwa katika moyo wake na katika roho yake na katika mwili wake mzima. Lakini kuna watu ambao wana nafsi ambazo zinawashinikiza, zinawasukuma kutenda mambo maovu. Nafsul amaratu bisui, nafsi ambazo zinamwamrisha mja kufanya mambo ya haramu, kufanya mambo yenye kutia shaka. Yaani mtu anaweza akawa yuko hapa anahangaika kwamba hii hutuba ishe mapema, nataka nikaangalie mpira. Hii hutuba ishe mapema, nataka niende sijui kwenye wapi wapi, kwenye genge gani, nataka sijui niende wapi. Yaani nafsi inamsukumia kule kwenye mambo yenye kutiatia shaka. Na usione ajabu, kuna mtu anaweza akawa yuko hapa lakini nafsi yake inamwambia hii hutuba ishe tu mapema tukapige story. Wapo katika watu ambao wana nafsi namna hii, hata kama wapo humu ndani, lakini wanaweza kuwa sehemu nyingine. Yaani mtu akikaa kwenye kikazi chochote ambacho Allah anatajwa, nafsi yake inamwambia hapa, wewe ondoka bwana, mbona wanakupotezea muda, hotuba mbona ndefu sana hii. Hiyo ni nafsi. Mtu anaweza kawa hana jambo la haraka la kumfanya atamani kuondoka mapema msikitini, lakini nafsi inamsukuma hivyo. Nafsi inaamrisha mambo machafu, mambo yenye kutia shaka ama mambo ya haramu. Lakini nafsi ya tatu ni ile nafsi yenye kujutia. Na majuto wakati mwingine yanatokea hapa hapa duniani, lakini majuto makubwa zaidi ni yale majuto ya baada ya kuingia barzakh na majuto ya kesho siku ya kiyama. Unafanya jambo kwa nafsi hiyo inakusukuma ufanye jambo hilo, then baadaye unajuta. Nafsi inaanza kujutia, kwa nini nimefanya? Kwa sababu ya baada ya kuona ile consequence yake, yale matokeo yake. Kwa hivyo Waislamu, hii ndio baseline ambayo tunataka kuibainisha leo katika hotuba yetu. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Enyi waja wa Allah, tunakumbushana katika mambo haya. Kila mmoja wetu hapa anajua nafsi yake ilivyo. Kila mmoja wetu hapa anajijua yeye ni nani. Ndio maana mmoja katika watu anamfuata Mtume Salama kutaka kujua habari ya wema, habari ya mambo machafu na maovu. Mtume Salama anamwambia, uulize moyo wako, shauriana na moyo wako, kaa kitako na moyo wako, uulize maswali utakujibu. Kadhalika na sisi, kila mmoja wetu aulize moyo wake. Kazi tulionayo mbele yetu ni jihadi kubwa katika jihadi zote, na ni jihadi ambayo ni long life jihadi. Long life jihadi ni jihadi ya maisha mpaka tunaingia kaburini. Jihadi hiyo ni ipi? Ni jihadi ya kupambana na nafsi yako. Watu husema kwamba kandamiza nafsi yako. Sasa kama umevuna nafsi ya aina gani? Ama yenye kuamrisha maovu, ama yenye kujutia, ama iliyotua. Kila mmoja ana jukumu la kuiassess nafsi yake iko kwenye kundi gani. Then baadaye sasa aanze kupigana nayo. Kama ni yenye kuamrisha uovu, awe anapambana nayo, inamwambia fanya hivi, asifanye. Sio nafsi inakwambia mtukane yule, wewe unamtukana. Ikwambia mtukane, wewe sema simtukane. Kwa sababu ukiambia inasikia. Waislamu, nafsi ni kama version ya pili ya mtu. Yaani kama vile kuna mtu mwingine kwenye mwili wako. Tumekaa hapa ni kana kwamba mpo wawili. Na wakati mwingine unahisi kuwepo kwake huyo mtu. Anakuambia wewe maneno na wewe unamjibu maneno. Ndio nafsi ilivyo. Kwa sababu gani? Umeitengeneza kwa muda mrefu. Tangu unalelewa mpaka nafika kwenye hatua hii ya utu uzima. Ile nafsi imejengeka, imekomaa, imebalegh na utaihisi. Usimsalimie fulani, inakwambia. Ukikubali kweli unaingia kwenye haramu. Kataa, iambie mimi namsalimia. Maana kuna watu wanatukanana na wasalimiani, lakini baseline ya haya yote ni nafsi. Sasa ukigundua hivyo, hata kama ishatokea basi ni moja katika udhaifu wa kibinadamu. Sasa pambana, ama tupambane kwa pamoja, turekebishe. Jilazimishe kumsalimia mtu, jilazimishe kumpenda mtu, hata kama umpendi, jilazimishe kumpenda. Hivi ndivyo ambavyo unaitenza nguvu nafsi yako. Nitamalizia kwa moja katika unajua wakati mwingine juzi nilikuwa nimekaa na tafakari ya masala ya nafsi na nini na kadhalika. Haya, tafakari nafsi yangu, nafsi yangu kama vile wakati mwingine inaniamrisha mambo haya na haya na nini, na mimi najitahidi kuipambana nayo na kadhalika. Nikaja nikakuta moja katika maneno ya salaf ambayo yanaunga kwenye haya niliyokuwa najiuliza. Naye ni Sufyan Ath-Thawri katika Hilyati al-Awliya. Katika rejea hii anaeleza Sufyan Ath-Thawri, anasema yeye kama yeye binafsi hajawahi kudili kupambana na kitu kigumu kwenye maisha yake yote kama nafsi yake. Alafu anasema yeye wakati mwingine ile nafsi yake inakuwa inakwenda sambamba na yeye anavyowaza, ama inakuwa inamkubalia yale anayoyataka, lakini anasema wakati mwingine inamgomea. Hawa ni katika waja wema. Tazama waliokuwa wanajiassess, wajitathmini. Lakini leo hii wapo watu katika watu, yeye anaona kwamba yeye yuko sawa tu, yaani hata kama akikaa peke yake hataki kujikosoa. Kumbe wakati uko peke yako ndio wakati mzuri wa kujiassess. Jikosoe pale, iambie nafsi yako isimange, mbona yenyewe inakusimanga? Iambie we nafsi usiniingize motoni. Kwa nini unaniamrisha hiki na hiki? Isemeshe nafsi yako. Sema, wewe utahisi kwamba unaongea hakuna anayekusikia, lakini kumbe nafsi yako inakusikia na ina respond. Ilainishe ile, ilainishe, ilainishe mpaka itafika hatua itaanza kuelekea wewe unakokwenda. Hii ndio nafsi. Na the seat of the nafsi, makazi ya nafsi ni kwenye moyo. Na tulisema kwamba hii ni controlling center, ni kituo cha kuongozea kiwiliwili ama mwili unaongoza mwili mzima kupitia moyo, na roho inaongoza mwili mzima kupitia moyo. Ni kitu cha katikati, ni central body, ni kituo cha katikati, kituo cha kuongozea.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai rashidin Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ansur al-islam wa a'izz al-muslimin. Allahumma wahhid sufufana, wahhid sufuf al-muslimin. Allahumma ihfidh al-muslimina fi kulli makan ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.